Groups tunafikiria watoto 100 tuweze kurudisha tabasamu kwao wenye tatizo la moyo na tuweze kusikia vizuri zaidi. Kwa hiyo wakati unaendelea kujipanga ni kwa namna gani utaweza kushiriki, basi nikukaribishe hapa kwenye Uchumi Zone. Baadhi ya waajiri nchini licha ya kuingia mkataba na mifuko ya hifadhi ya jamii kuwasilisha fedha za michango kwa wakati, wengine wamekuwa hawafanyi hivyo. Je, naibu waziri wa fedha na mipango anatoa maagizo gani kwa bodi ya mifuko hiyo? Beatrice Gerard kutoka Arusha yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Wengi miongoni mwao hufikiria kesho yao. Ndio maana kila inapofika alfajiri, kila mtu huamka ili kuwahi kibaruani kwa lengo la kujipatia kipato kitakachoendesha maisha au familia yake. Wapo ambao Mungu amewajalia na kupata ajira rasmi zinazoingiza kwenye mfumo wa kuwekewa michango kwenye mifuko ya jamii ili hatimaye wanapofikia umri wa kustaafu waweze kupata mafao yatakayowasaidia uzeeni. Licha ya rumba na msoto mkali wanaopitia baadhi ya waajiri, wamekuwa hawafikishi michango katika mifuko waliojisajili na hivyo kuwaletea usumbufu mkubwa. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji anachoshwa na hali hiyo na kutoa agizo kwa bodi ya mifuko ya jamii.
Kwa waajiri ambao wanachelewesha au kutowasilisha kabisa michango ya wafanyakazi, naomba niziagize bodi za mifuko husika, tumieni sheria zilizopo kuwabana ili watimize wajibu wao.
Dr. Kijaji amesema hayo wakati wa mkutano mkuu wa 8 wa wadau na wanachama wa mfuko wa mafao wa GEPF huko jijini Arusha. Katika kuhakikisha hilo linafikiwa, akatoa muda wa ukomo kwa waajiri nchini.
Naomba mimi niwape ultimatum mpaka Julai 30. Sitaki kusikia kuna mwajiri ambaye hajawasilisha michango yake. Sababu kama mimi nitakuwa nimemaliza kama serikali, huyo mwingine sijui atakuwa na lugha ipi.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo hapa wanaelezea umuhimu wa kulipia michango ya mifuko hifadhi kwa wakati.
Kwa sababu hili swala kuna baadhi ya waajiri huwa wanafanya makusudi kutokuleta michango kwa ajili ya maslahi binafsi, lakini sasa kama serikali imeshaweza kuweza kulipa madeni iliyokuwa nayo, sasa hawa wengine ni kwamba hawana sababu zozote za msingi za kuchelewesha madeni.
Kikubwa ni waajiri wanatakiwa wajue kwamba mwanachama kuletewa michango yake ni haki yake ya msingi, ili mwisho wa siku anapostaafu apate mafao yake vizuri.
Ewe mwajiri, tambua unapomtumikisha mfanyakazi huku ukimkata fedha kwa ajili ya mchango kwenye mfuko wa jamii, halafu umwekei, tambua humtendei haki na Mungu anakuona.
Mimi maskini niende wapi? Nianze wapi? Nitamalizia wapi? Kazi sina, dili yoyote mimi sina.